Kwa habari motomoto, burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia. Wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.
Yes, bwana, kwa mara ya kwanza kabisa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao leo ameamua kumpa pongezi DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku kwa kuzindua ama kufanikisha kujenga mjengo huo, mjengo wa kifahari ambao yeye anauita kasri, yani mjengo wa ndoto zake, mjengo ambao ameujenga maeneo ya Kigamboni Maweni, jijini Dar es Salaam Tanzania. Ni mjengo ambao Mwijaku aliuzindua siku ya tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2024, siku ambayo alikuwa anasherekea siku ya kuzaliwa, na ndo siku ambayo aliamua kuzindua mjengo wake yeye na mke wake Mama Marichui. Wengi mliuona mjengo huo na mlitoa maoni mbalimbali, japo maneno akawa ni mengi kwelikweli kwamba mjengo umezinduliwa, mambo mengi yamezungumzwa, lakini hati haijawekwa mezani. Hayo ni maneno ambayo wengi walitoa ama walizungumza baada ya uzinduzi wa mjengo huo wa DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Lakini baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kufanikiwa kuona mjengo huo, Diamond akaona mambo yasiwe mengi, akampa pongezi zake, yani akampa maua DC Mwijaku kwa hatua hiyo ambayo ameifikia ya kujenga mjengo huo maeneo ya Kigamboni Maweni jijini Dar es Salaam. Diamond anasema kwamba hongera sana DC, yani Diamond anamuita Mwijaku DC. Hongera sana DC, watu wanapaswa kuwaheshimu na kujifunza toka kwenu mifumo ya ubunifu chanya katika kutafuta riziki na si kudharau kazi mnayofanya. Nadhani wengi mnaona wapo watu ambao wana tabia ya kudharau. Unakuta mtu anadharau kazi ambayo mwenzie anaifanya. Kwa mfano Baba Levo na Mwijaku, inafika muda washikaji wanavua nguo zote, wanavaa mataulo, yani matumbo wazi, vituko ni vingi, lakini kuna watu ambao wana tabia ya kudharau kazi. Sasa Diamond anasema kwamba watu wajifunze kwa Baba Levo na Mwijaku na si kudharau kazi ambazo washikaji wanazifanya. Lakini pia Diamond anasema hivi, ndugu zangu Baba Levo na Mwijaku mnapambana sana. Ndugu zangu Baba Levo na Mwijaku mnapambana sana, mna haki ya kufanikiwa kwa sababu juhudi zenu zinaonekana. Na ameongeza hapa, anasema hivi, Mwenyezi Mungu aendelee kuwafungulia zaidi na zaidi. Diamond amewaombea kwa Mwenyezi Mungu Mwijaku na Baba Levo waendelee kufanikiwa zaidi na zaidi. Mtazamaji, ni kwamba huo ndio ujumbe ambao ameandika mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao baada tu ya kuona kasri mjengo wa Mwijaku huko Kigamboni. Kwa hiyo Diamond akaona ampongeze kwa hatua hiyo, na anasema kwamba ni vyema unapoona mwenzio amefanikiwa ama amefanya jambo fulani lazima umpongeze na si tu, yani tusiwe na tabia zile za kukunja kunja. Mwenzio anafanikiwa basi ni vyema utoe pongezi ili na yeye aendelee kuona maoni yako, au sio?
Unakuta mtu anadanganya, nimepoteza, nimeibiwa bilioni 4 ya ndege. Unajiuliza unaitapeliwa vipi bilioni 4? Ndio maana wanaishia kupanga kwenye majumba. Anadanganya na nyumba 300, kama bosi wako anadanganya na nyumba 300, we mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai Baba Levo lifestyle yake ilivyo. Ameshapotea kimaisha. Ni kawaida.
Kwa sababu watu wanaongozana nao ni watu aina gani? Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanaonyesha kasi lake anaolijenga. Ile ni la tano. Anakwambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya tano najenga. Lakini kasi anayojenga nyumba ya tano unaweza kusema ni State House. Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga na unaenda site na unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama Baba Levo, yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio anachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako hiyo wekeza. Kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki. Nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nilimwambia nanunua ardhi. Akamwambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue Dota Magari, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele. Sehemu ya kumweka Matias mweke. Natamani kumweka. Lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani yule mapua anajinafasi, na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa. Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya. Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hawaendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani. Kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile kabisa. Mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize, nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Ukiongozana na mtu wa sala nawe utakuwa mtu wa, ukiongozana na mtu muongeaji na utakuwa muongeaji, ukiongozana na mtu kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu.
Kwa habari moto moto burudani, unaambiwa fuatilia, angalia PTV Tanzania. Naitwa Pacho Mwamba Tajiri. Mimi nafuatilia, wewe je, unasubiri nini? Hebu tuwezetu PTV Tanzania, kiboko yao.